Salaam tuna projects kubwa na za kutosha. Mtu ambaye haitakii mema mji huu anatamani kuiharibu ile miradi, na mtu ambaye haitakii mema taifa hili anaweza kuwepo ndani na hata nje ya taifa letu. Hebu kama mnakumbuka vizuri, someni historia ya Tanzania miaka 1970. Taifa lilikuwa linakwenda vizuri. Ilipofika mwaka kadhaa, taifa la Tanzania likaingia kwenye vita na nchi ya Uganda. Kama mnakumbuka vizuri, mkasome historia, nani alitia mkwanja kwenye vita ile. Corruption hii watu wengi wanapenda sana kuikimbilia kama sehemu ya kutokuwajibika katika kazi. Juzi nimemsikia Asadi profesa, nimeiona ni logic kabisa ile. Anasema mtu ana miaka miwili mitatu kwenye level, kwenye kazi yake, lakini ukienda kumchungulia unakuta na 300 tatu, si nini mbili, si nini, nyumba zimetapakaa. Kapata wapi? Sasa nyinyi wenzetu watu wa TAKUKURU, kapata wapi? Kaka anasema kuna umuhimu wa kufuse between lifestyle of leaders na masuala mengine yanayohusiana na masuala ya corruption na vitu vingine vya namna hiyo. Ukienda kwenye mataifa ya wenzetu, juzi nimekwenda kumpokea rais wa Singapore, taifa kubwa mnalolijua nyinyi lile, very famous, anaitwa Mheshimiwa Shanmugaratnam. Amekuja na commercial na ndege ya abiria. Ili maendeleo yawe na maana, lazima yaguse watu, na ili siasa iwe na maana, lazima iguse watu. Kwa hiyo kwenye cycle ya maendeleo anayezungumziwa pale ni mtu. Sasa ili iwe ni maendeleo kwa ajili ya watu, lazima haya maendeleo yaguse watu. Na kugusa watu ni dhana pana, na kwa kuwa ni dhana pana, watu wenyewe ni rahisi kutafsiri kwamba haya ni maendeleo yetu. Kwa unaweza ukafika mahali ukaweka kweli maendeleo, lakini yale ambayo haya reflect hisia za watu, hayo yakawa sio maendeleo. Kwa hiyo leo tunapozungumzia usimamizi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo specific, tunaangalia mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa kabla tujazungumza mbali, nadhani hebu tusaidiane kuangalia Dar es Salaam ya baada ya miaka 30 ijayo itakuwaje? Hapa wapo wakurugenzi, wapo wa TARURA, wapo TANESCO, wapo kila mmoja yuko hapa. Tunapoitekeleza haya maendeleo ili yawe maendeleo kwa watu, dira yake nyingine ni muhimu tukafuasi mkoa wetu wa Dar es Salaam after 30 years to come, ili haya maendeleo tunayoyafanya yasiyo maendeleo ya muda mfupi, kwa sababu tunapozungumzia corruption tutakuja kuingia kwenye kipengele hicho. Nadhani pia ni muhimu kuangalia matumizi ya pesa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo vis-a-vis miradi hiyo inaweza kudumu kwa muda gani. Kama unaweza kujenga leo barabara ambayo baada ya miaka 4 tunaibomoa, maana yake hiyo inaweza isiwe tofauti na corruption, inaweza isiwe tofauti na kutokuwajibika. Kwa hiyo tunapokuja kuangalia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, wanasema a good leader ni yule anayeweza kuiona taasisi yake miaka mingi baadaye, a decade or even 2 decades. Sasa kama unaongoza taasisi na huwezi kuwa na hizo anticipations za kuweza kuangalia taasisi yako inaweza ikawaje in 10 to 20 years, Maana yake hata policy unazoziunda zitakuwa sio hai kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo tutakuwa tunaita taasisi ya uzimaji moto na kutumia resources nyingi za wananchi kwa hasara. Kwa mfano, hapa Dar es Salaam kwa muda huu tuna traffic ya magari mengi sana. Yenyewe magari tu yanapita mara kwa mara kwenye barabara, lakini pia tuna aina ya magari makubwa na ubebaji wa mizigo mikubwa. Inawezekana wenzetu wa TARURA au TANROADS, let's say au TARURA, kwenye ujenzi wa barabara wakawa wana bajeti yao ya kujenga barabara kwa surface dressing, ambayo barabara hiyo inawezekana pia katika bajeti hawana pengine hata hela ya kujenga mitaro ya maji. Surface dressing hii tunayoijenga vis-a-vis traffic ya magari iliyopo na mizigo yake, barabara hii haitadumu zaidi ya miaka 3, itakuwa imekwisha haribika, kwa kumaanisha kwamba resources ya fedha tulizozitumia zitakuwa almost tulichukua tukaitupa kwenye dampo in 3 years. Sahihi ya kujadili changamoto zilizopo kwa uwazi na kubaini njia bora za kuimarisha usimamizi wa miradi katika maeneo yenu ya kazi. Mkoa wa Dar es Salaam utaendelea kushirikiana na TAKUKURU na wadau wote kuhakikisha kuwa fedha za umma zinalindwa na miradi ya maendeleo inatekelezwa kwa ufanisi, kwa uwazi na kwa kuzingatia thamani ya fedha. Uwajibikaji wetu leo ndio msingi wa maendeleo endelevu ya mkoa wa Dar es Salaam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunalenga kupata taarifa ya fedha zinazoingia kwa ajili ya miradi husika na iliyopangwa kutekelezwa au inayoendelea kutekelezwa kwa ajili ya kupata usimamizi wa pamoja na utekelezaji unaozingatia thamani ya pesa na ubora wa mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la warsha hii ni kuweza kwa pamoja katika mwaka wa fedha 2026 2027 taasisi zote husika zinazotekeleza miradi ya maendeleo ziweze kuwa zinawasilisha taarifa ya utekelezaji wa miradi kila inavyowezekana kwa ajili ya tathmini na ufuatiliaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi zote ambazo zinatekeleza miradi ya maendeleo ya kimkakati katika mkoa wako pamoja na miradi inayohusisha michezo ambayo itafanyika mwakani ya AFCON ziweze kuwasilishwa kwa ajili ya utekelezaji kwa kila robo ya mwaka, zikionyesha hatua zilizofikiwa, changamoto zilizojitokeza na hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa kwa pamoja katika ukamilishwaji wa miradi hiyo, lengo likiwa ni thamani ya pesa, ubora wa mradi na ukamilishwaji kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kupata mawasiliano ya moja kwa moja pamoja na maafisa husika ambao watakuwa focal persons katika miradi na idara husika kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa taarifa, usimamizi wa pamoja na uwasilishaji kwa ajili ya kushughulikiwa na mawasiliano ya idara pamoja na taasisi na ofisi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni wetu rasmi, mkoa wako una miradi mikubwa mbalimbali inayoendelea nchini ambayo kwa pamoja katika warsha hii tutaweza kufikia makubaliano na maazimio ya namna bora ya utekelezaji wa miradi husika. Lengo la kukusanyika hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuweza kuyajenga kwa pamoja, kujadili kwa pamoja ni namna gani nzuri ya kuweza kuyatekeleza hayo yote tuliyoyaeleza hapo juu kwa pamoja na kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imejikita zaidi katika uzuiaji. Kwa hiyo, kwa maana ya warsha hii, lengo kubwa ni uzuiaji ambao utaweza kwa pamoja kufanyika katika ufuatiliaji wa miradi. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali yetu ina komiti pesa nyingi sana kwenye miradi ya maendeleo. Sasa kwa pamoja tukikaa hapa tukajadili namna ya utekelezaji mzuri wa maendeleo, Tutaweza kuokoa pesa nyingi sana ambazo aidha zingeweza kupotea au zingeweza kusababisha miradi kutekelezwa kwa kiwango cha chini au zingeweza kusababisha thamani ya pesa isionekane.